Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Nawashukuru tena nyote na namshukuru sana Mungu kwa ajili ya nafasi nyingine ambayo ametupatia tuweze kujifunza neno lake kwa siku ya leo. Tuombe. Father, I thank you Jesus, katika damu ya Yesu ninaomba unisaidie, funga kinywa changu kabisa, nisiongee yaliyo yangu, bali niongee yaliyo yako, e Bwana. Fungua kinywa changu niongee yaliyo ya kwako tu. Watie nguvu watu hawa, wape na roho ya uelewa na ya maarifa, waweze kujua haya ambayo Bwana unahitaji wajifunze katika damu ya Yesu. Amen, amen. Tunazidi kujifunza huduma na karama za Roho Mtakatifu ambazo yeye huziachia katika kanisa. Na kama tulivyozidi kujifunza, nikatamka kwamba kuna huduma kuu tano katika kanisa na pia kuna karama ambazo Roho Mtakatifu huwa anazitoa juu ya watu pale tu wanapokuwa wameokoka, wanaingia ndani yao na zinaanza kufanya kazi ili tu kazi ya Mungu iweze kusonga mbele. Tukajifunza utofauti wao katika utendaji kazi, na leo tujifunze utofauti wao katika vipaumbele vya huduma. Yaani tafsiri nyingine ni mzigo wa ndani, yaani vipaumbele vyao. Sasa kama ni nabii ana kipaumbele gani katika huduma au katika utendaji kazi wake? Kile kitabu cha Efeso 4 mstari wa 11 hadi mstari wa 14 nitasoma, nayo inasema, naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu. Kwa kuwa anasema kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Kumbe sasa tunajifunza jambo moja la muhimu sana, kwamba Mungu aliweka hizi huduma kuu tano katika kanisa ili nini kitokee? Kuwakamilisha watakatifu, hata kazi au na huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Kwa ni jambo moja ambalo inabidi tulielewe sana. Ule mstari wa 13 tunasema, hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu kamili, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Kumbe sasa kusudi la Mungu kuacha hizi huduma tano ndani ya kanisa, mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu, anahitaji watu wake, kondoo wake, waweze kujifunza, waweze kukua, waweze kufikia kimo cha Kristo, waweze kutokuwa wachanga tena, bali wawe wana wa Mungu, ili tu wasitupwe na elimu kadha wa kadha ambazo zinaweza zikatokea kumuhusu Mungu na wakashindwa, hata ikapelekea kukosa mbingu. Kwa hiyo hawa mitume, manabii, wainjilisti, walimu na wachungaji waliowekwa ndani ya kanisa ni lazima tujue wana umuhimu mkubwa sana juu yetu. Amina sana watu wa Mungu, tuzidi kujifunza. Kwa hiyo vipaumbele vyao katika huduma au mizigo yao ni vyema tukajua. Nikianza na mitume. Mitume mzigo wao haswa ambao upo ndani yao au kipaumbele chao haswa, kazi yao ni kazi ianze na isimame. Yaani wao wanapokuwa wanaweka ile misingi ya imani juu ya watu, huwa wanaifanya mpaka wahakikishe kazi hiyo ilianza na mpaka isimame, ndipo hutoka hilo eneo na kwenda eneo jingine. Tunashuhudia mitume wengi ambao wapo wanafanya kazi ya Mungu.
Mfano Mtume Paulo alikuwa anatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, anaenda Wakorinto, anaenda Waefeso, anaenda kwa Wagalatia. Anatoka sehemu moja, anahakikisha amejenga msingi imara, ndipo anatoka hilo eneo anakwenda eneo jingine. Kwa hiyo ni kazi au mzigo ambao mtu anakuwepo nayo, huyu mtume anakuwepo nao, na hiyo kazi inakuwepo, inaanza mpaka inasimama. Manabii wao mzigo wao haswa ambao wanao ni kuhakikisha kwamba Mungu anasemaje. Hilo tu, mzigo wa manabii ni Mungu anasemaje juu ya wewe, juu ya kanisa, juu ya kitu fulani. Na unapozungumzia kanisa tunamaanisha kwamba ni wale watu wanaopatikana ndani ya jengo ambalo huwa tunapenda kuliita kanisa. Lakini kanisa ni nani sasa? Kanisa ni mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo nabii mzigo wake mkubwa ni Mungu anasemaje juu ya kanisa. Namba tatu, wainjilisti mzigo wao mkubwa au kipaumbele chao ni watu waokolewe, yaani watu wanaokoka, watu wanamjua Kristo, watu wanakimbia na kuja kwa Kristo. Kwa hiyo wainjilisti tamaa yao kubwa au kipaumbele chao ni kuhakikisha kwamba watu wengi sana wanaokolewa. Namba nne, walimu. Walimu kipaumbele chao kikubwa sana au mzigo ulio ndani yao ni watu wanaelewa. Wanaelewa nini sasa? Wanaelewa neno la Mungu. Wanahakikisha kabisa watu wote wanamjua Kristo, watu wote wanafahamu Biblia, wanafahamu neno la Mungu nini linasema na inahitaji nini kitendeke. Namba tano, wachungaji. Huduma ya wachungaji yenyewe kazi yake ni kondoo wanakuwa, idadi inaongezeka ya watu kanisani na kiwango cha kukua na kumjua Kristo kinaongezeka ndani ya kanisa. Amina sana watu wa Mungu. Kwa hiyo mtu aliyeitwa na Mungu katika huduma kuu za kanisa anaweza kupewa huduma zaidi ya moja katika kulitimiza kusudi la Mungu kwa watu wake. Kwa hiyo hili ni jambo pia la muhimu ambalo watu inabidi tulielewe kwamba usizani kwamba kila mtu atapewa tu huduma moja moja. Hapana, kuna wengine huwa wanapewa zaidi ya huduma moja ili tu kusudi la Mungu liweze kutimizwa ndani ya kanisa. Kwa hiyo kwa mfano labda naweza nikasema Musa. Musa yeye alikuwa ana huduma zaidi ya moja ndani yake. Musa alikuwa nabii na pia alikuwa mchungaji. Umeona kwamba Musa alikuwa nabii, lakini pia hapo hapo alikuwa mchungaji, na tunaona kwamba alikuwa na uwezo wa kuchunga lile kundi kubwa la watu zaidi ya 300,000 ambao walikuwa wametoka katika nchi ya Misri. Kile kitabu cha Kutoka 32 mstari wa 7 hadi 14 inasema hivi, tasoma. Anasema Bwana akamwambia Musa, haya shuka, kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri wamejiharibu nafsi zao, wamepotoka upesi kuiacha ile njia niliyowaamuru, wamejifanyizia ndama ya kuyeyusha, wakaiabudu na kuitolea dhabihu, wakasema hiyo ndiyo miungu yao, e Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri. Tena Bwana akamwambia Musa, mimi nimewaona watu hawa, na tazama ni watu wenye shingo ngumu. Basi sasa niache ili hasira zangu ziwake juu yao, niwaangamize, nami nitakufanya wewe uwe taifa kuu. Musa akamsihi sana Bwana Mungu wake na kusema, Bwana, kwa nini hasira zako kuwaka juu ya watu wako uliowaleta kutoka nchi ya Misri kwa uweza mkuu na kwa mkono wenye nguvu? Kwa nini Wamisri kunena wakisema, amewatoa kwa kuwatenda uovu ili apate kuwaua?
milimani na kuwaondoa watoke juu ya uso wa nchi. Geuka katika hasira yako kali, ugaili uovu huu ulionao juu ya watu wako. Mkumbuke Ibrahim na Isaka na Israel watumishi wako, ambao uliwaapia kwa nafsi yako na kuwaambia, nitazidisha kizazi chenu mfano wa nyota za mbinguni, tena nchi hii yote niliyoinena nitakipa kizazi chenu, nao watairisi milele. Na Bwana akaugaili ule uovu aliyosema ya kwamba atawatenda watu wake. Kwa hiyo hapo tunajifunza na kuona kwamba Musa alikuwa ni nabii na pia alikuwa ni mchungaji. Kivipi ni mchungaji? Unaona katika maandiko niliyosoma, Musa anamwambia Mungu kwamba hawa watu usiwaangamize, kwamba yeye hataki kondoo wale wapukutike, bali wazidi kuongezeka. Na anakaa katika uwepo wa Mungu, anataka aisikilize sauti ya Mungu, anataka amjue Mungu ili aweze kuwasaidia watu wake. Na alipopata lile neno la Mungu pale alipokuwa anaongea naye, aliposhuka chini akaongea nao kama Mungu alivyosema. Mfano wa pili, labda tuseme Paulo. Yeye Paulo alikuwa ana huduma zaidi ya tatu. Mtume Paulo alikuwa ni mwinjilisti, hiyo ni namba moja. Unaona katika vitabu vyake kadha wa kadha anazungumza kama mwinjilisti akisema, enyi Wagalatia msiokuwa na akili. Hiyo ndo kazi ya mwinjilisti. Kwanza yeye anataka watu waweze kuokoka. Kwa Paulo alikuwa anataka watu wote waweze kuokoka. Pia alikuwa anafundisha sana, na ndio maana unaona aliandika vitabu vingi katika Agano Jipya akihitaji watu wengi waweze kuelewa. Kile kitabu cha 1 Timotheo 2 mstari wa 7 inasema, nami kwa ajili ya huo naliwekwa niwe mhubiri na mtume, nasema kweli, sisemi uongo, mwalimu wa mataifa katika imani na kweli. Kwa yeye mwenyewe anasema kwamba yeye Paulo aliwekwa awe mtume na mwalimu na mhubiri, yani muinjilisti. Amina sana. Kwa mfano wa Bwana Yesu, Yesu alikuwa na karama zaidi ya moja. Yesu kwanza alikuwa ni mtume, alikuwa pia ni nabii, alikuwa pia ni mwinjilisti, alikuwa pia ni mwalimu, alikuwa pia ni mchungaji. Kwa hiyo Yesu tunaona alikuwa ana huduma zote tano ndani yake, na kazi yake aliitenda kwa namna isiyokuwa ya kawaida, na Mungu alionekana kwa namna isiyokuwa ya kawaida, kwa sababu yeye Yesu alikuwa ni Mungu. Kwa hiyo alikuwa na uwezo wa kubeba karama zote, na tunaona alivyotenda kazi, alitenda kazi kwa namna isiyo ya kawaida. Alizunguka sehemu za huko na huko akihubiri na kutangaza habari za ufalme wa Mungu, na mpaka mwisho wa siku akatimiza kusudi lake lililomleta hapa duniani. Kwa leo tunaishia hapa, na Mungu azidi kututia nguvu tuweze kujifunza zaidi na zaidi. Amina sana watu wa Mungu wote, nawapenda, na Mungu azidi kutubariki sana katika mwaka huu mpya, mwaka wa mavuno. Amen.